Mtumishi wa Mungu, umesema kwamba umeweza kualika watu wa Clouds Media kwa ajili ya maombi juu ya habari ya Ruge, lakini hawakuweza kufika, ikiwa ina maana kwamba unadhihirisha wazi kwamba Ruge alikufa lakini Ephraim Kibonde hakufa. Maana ulizungumza wazi kwamba Ephraim Kibonde unahisi watu wanahisi wako kwenye msiba wa mtu aliyefariki, lakini ni mtu ambaye yuko kwenye adhabu fulani. Labda pengine hili unalizungumziaje?
Mimi unabii huu ambao Mungu alionipa wangu, mimi niliubeba kutoka kwa Mungu, uko vile vile. Sitokanusha. Ninamwamini Mungu ambaye amenipa unabii. Umeelewa vizuri? Ndio maana baada ya siku kadhaa nikaona Jax mwanamuziki, naye akasimama akasemaje? Kibonde alimtokea, ndio maana ameenda kumzika. Mtu aliyekufa kwa mapenzi ya Mungu hawezi kumtokea mtu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tayari Jax, si ndio Jux huyu, tayari anasapoti unabii wangu ambao Mungu alionipatia kwamba ni kweli Kibonde hajaenda kwenye ile kaburi. Na namna ambayo sasa najiandaa, nitaandika barua kwa serikali niombe kibali cha kwenda kuzunguka siku 7 makaburi ya Kinondoni. Kila siku naenda kuzunguka mara ya kwanza, mara ya pili, alafu baada hapo nitafanya maombi tuangalie kama mle kuna Kibonde.
Na nilisikia ukizungumza katika interview yako iliyopita kwamba ulifika kwa wanafamilia wa marehemu Ephraim Kibonde pale alipokuwa ameaga dunia, ukawaomba ili uweze kukaa na yule waliyemuita marehemu ili uweze kuzungumza naye angalau hata kwa sekunde chache chumbani kwao. Na pengine ilikuwaje na ulitamani kuzungumza naye ukiwa una maana unataka kujaribu kumfufua au ulikuwa na maono gani, mtumishi?
Sasa hapo bado sijajua, kwa sababu watu ambao niliwakuta niliozungumza nao walidai ni moja ya ndugu familia ile pale. Ndio nikaomba basi naombeni nafasi dakika 5 tu mwili ukija. Umeelewa vizuri? Ili nikae na mwili kwa dakika 5 tufanye maombi, ili sasa Mungu ajidhihirishe. Umeelewa? Asipoinuka huyu sijui. Sasa mtu asema, bwana utaliza watu wengi bwana, hawataelewa kuelewa. Walinizuia kwa taratibu.
Na ni pale pale kwao na Kibonde pale Mbezi Beach Africana au?
Pale pale nyumbani Afrikana, pale pale kuna watu ambao nilikuwa nafanya nao usafi kule. Mimi pale nilifika mapema sana, toka siku mara kwanza. Niko pale toka siku ya kwanza, msimu umetoka Kibonde huko Mwanza, shafika pale. Nikafanya na usafi pale wa mazingira, nikasafisha ile nyumba kule ile eneo kule nyuma, nikaungana na wale watu, lakini baadaye nikapata watu wawili pale, nikawadokeza wapendwa. Akasema sisi ndio wana familia, basi naomba ongea na watu wengine, mnapata nafasi, mwili ukija hapa mnipe dakika 5 tu nikae nao ndani niombe.
Na pengine kwa imani yako unahisi ungeweza kupewa nafasi ile Kibonde angeweza kuinuka, au imani yako ilikuwa ina kusudi gani?
Sio kwamba nahisi, umeelewa? Ni na uhakika, sio nahisi. Ninamwamini Mungu ninayemtumikia. Sisi wa Kristo tumepewa nguvu na mamlaka ya kufufua wafu. Kama na uwezo kufufua mtu aliyekufa, nitashindwaje kufufua mtu aliyeondoka kimazingira?
Labda pengine mtumishi wa Mungu, kwa sasa hivi tayari familia nzima, baadhi ya jamii ya Watanzania wanafahamu Ephraim Kibonde amekufa na amezikwa siku ya Jumamosi iliyopita. Na pengine kwa upande wako wewe unaaminije?
Imani ni mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Wao waamini hivyo na mimi naamini ninavyoamini mimi.
Na unaposema waamini unavyoamini wewe, maana yake ni kwamba unaungana nao kwamba Kibonde amekufa au hajafa?
Yaani wao waamini wanavyoamini wao, na mimi nitabakia kuamini ninavyoamini mimi, kulingana na maono ya unabii alionipa Mungu. Kwa wao kama wanajua alikufa waamini hivyo wao, lakini mimi siamini hivyo. Naamini kwamba amepotea.
Asante. Labda pengine mpenzi mtazamaji, zidi kuwa karibu nasi katika YouTube channel yetu Fadhaget TV, ambapo utaweza kufuatilia matukio la live moja kwa moja kutoka makaburini atakapokuwa amefanikiwa kupata kibali. Maana mtumishi amesema wazi kwamba anafuatilia kibali na ataomba kibali kwa ajili ya kuzunguka makaburi ya Kinondoni mara 7 kutokana na maono alionayo. Kwa hiyo tutakujulisha kila kitakachoendelea.